Ya leo imekuwaje?
Matokeo yamekuwa ni mabaya kwa timu yangu, sijajua nini shida kwenye timu yangu.
Mm. Ah,
Ila nikiangalia pale labda kuna mgogoro kwenye timu, kwa sababu ukiangalia kwamba kikosi ambacho kimewekwa ila hakijafanya vizuri. Mawazo labda pale waangalie kocha nini source nini tatizo kwenye timu yake. Kwa sababu ukiangalia kikosi, tuna kikosi kipana.
okay. Kikosi kipana.
Ya, kikosi kipana lakini anafanya sio vizuri. Wachezaji wako vizuri kwa sababu ukiangalia pale kuna wachezaji wengi ni professional tumetoa mbali, kuna Chama, kuna Morrison, ya ukiangalia pale kuna Mugalu, kuna wachezaji ambao wanatoka nje za nje lakini wanafanya vibaya, sijajua ni shida.
Mm.
Kwa majina yangu ni yule yule tu Shulama aka PhD au Michael Ashel.
Shabiki wa Simba damu damu.
Kindaki kindaki Simba kindaki kindaki, sema naumia mno. Timu yangu inafanya vibaya. Kwa sasa hivi tumeacha pointi 10 na mtani. Sasa sijajua kwamba tunafanyaje hizo.
Okay.
Ila pale ungeangalia kwamba sosi nini kuna tatizo gani, lakini si pale kuna mgogoro.
Ah,
Mimi ni shabiki wa Simba.
shabiki wa Simba kindakindaki.
Mm. Eh.
Matokeo yamekuwa tofauti kwa siku ya leo.
Tofauti, lakini nafikiri hatuwezi kulaumu sana kwa sababu huu ni mchezo.
Okay.
Huu ni mchezo. Kwa hiyo mchezo una matokeo mawili au matatu.
Mm.
Kushinda, kudraw au kushindwa. Pale naona ni kikosi kwa sababu kama ni kocha na kochi ili watu waingie uwanjani na wafanye vizuri, lakini matokeo yake wanashindwa kuzifanya zile nafasi au kuzitumia.
Mm. Mm.
Matokeo mimi kama mwana Msimbazi nachukulia poa tu, lakini napenda tu kusema kwamba mwaka huu timu yetu ya Simba ime drop sana. Hapo cha kufanya unaweza kusema kwamba tuwe wavumilivu, lakini sijui niseme ni mfumo, sijui nini, yani mpaka anashindwa kuelewa kabisa.
Ilikuwa mm. Mm.
Lakini tu technically timu imechoka.
Mm.
Yaani tukivuta tunasema tuchukulia Liverpool iliyochukua mwaka jana Super Cup UEFA, baada ya hapo ikawa inapigwa tu.
Mm.
Unaweza kusema kama wachoka. Unamwona Kapombe kabisa cross anazopigwa, yani cross ambazo hazieleweki kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kushauri hapo hivi, tuwe wavumilivu tu wana Simba. Hakuna cha figisu yote wala sio nini, hamna kitu kama hicho.
Kikomo katika figisu.
Sura miaka minne iliyopita Yanga walikuwa mara utopolo sio nini.
Mm.
Kawaida kabisa.
Mm. Kwa
Wala siongea kwa sababu mimi mwenyewe footballer, nimecheza mpira najua.
umecheza mpira
Najua hii hali yote yani kawaida.
ni kawaida.
Lakini mimi naomba tunapongeze upande wa kushoto wako vizuri.
Vipi na kuhusiana maombi, hajafanya kazi?
Nani?
Maombi.
Maombi ya?
Maombi niliona Simba amefanya maombi, hujaona? Wewe kama shabiki hujaona?
Nilisikia sikia lakini ndio hivyo tena, kama haipo haipo tu.
Mm. Kwa kidogo maombi hajafanya kazi.
Hajafanya kazi. Maana maombi anapokea Mungu, kuna kupata kukosa, hakupe muda huo huo.
Mm. E bwana, mambo ni aje? Mambo ni fresh eh? E bwana, tunakutana tena time nyingine kupitia SKG TV Online. Yes, kama jinsi ambavyo unaona background hii hapa e bwana, leo niko na mshabiki wa Simba, si ndio? So cha kufanya mi namuuliza maswali kadhaa kwa sababu kuna amshamsha kadhaa hivi ambao mi sielewi. Changamoto kidogo, mnyama alifanyaje maombi, lakini kwa nini tena imekuwa ovyo?
Kwa mnyama.
Au si mpira, mpira sina matokeo matatu.
Matatu ndio kila siku.
Eh. Ah, sio kila siku.
Lakini maombi yalifanyika na nyinyi mkasema kwamba mnashinda
Ah, kila timu lazima ikikutana na mwenzao lazima iseme inashinda.
kweli?
Wakishashindwa ni matokeo ya mpira, lakini kushinda, kila mshabiki lazima aipende timu yake na atangulizie kushinda mbele kwanza kuliko kushindwa.
Lakini kwa mnyama inakuwa tofauti.
Ah, sio tofauti, matokeo ya mpira.
Mm.
Tutajipanga mechi zinazokuja.
Mm.
Eh, mimi naitwa Mustafa Juma.
Anaitwa Mustafa Juma, ni shabiki wa Simba kabisa, dam dam, kindakindaki.
Kindakindaki kabisa.
Kwa hapa wewe unaweza kuwa una uongozi gani labda?
Hapa ni msemaji wa tawi.
Msemaji wa tawi. Bwana, kumbe tupo na msemaji wa tawi na halali kabisa na uchungu wa timu, na leo anaona kabisa ya kwamba shangwe zimeenda sehemu nyingine na sio kwao. Sasa mi labda niwape pole,
Ah, sio pole, ni mchezo.
ni mchezo kweli eh,
Eh, tutajipanga mechi zijazo. Eh, mimi najua ubingwa bado upo kwetu.
ubingwa bado upo.
Upo. Bado mechi nyingi sana.
Okay, sawa. Labda sawa, tuendelee kufanya maombi kama jinsi ambavyo maombi yalifanyika. Ipo siku yatajibika.
Mimi maombi sijayaona.
Hujaona?
Eh, hiyo ni mitandao tu. Hata wewe unaweza ukadirect kitu fulani alafu ukirusha kaonekana kwamba ni Simba, lakini sijaiona maombi.
Mm. Eti kweli hujaona maombi?
Sijayaona. Sijayaona maombi.
Sawa bana. Sawa bana, tumepiga story na mmoja kati ya shabiki wa Simba ambaye pia ni kiongozi msemaji wa tai kutokea hapa wilayani ya Sikonge, si ndio? Yes, na hiyo unaitazama SKG TV Online. Yes, mimi naitwa TONNYB, Tony B, that is my ID name, na nyuma ya kamera ni Lobby Master. So
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.